Kanyasu, jiandae Mheshimiwa Komanya, jiandae Mheshimiwa Jessica.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi, na mimi naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema kuweza kusimama hapa leo. Lakini kipekee naomba nitumie nafasi hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri sana anayofanya ya kutuletea maendeleo wa Tanzania, lakini pia ya kuongoza serikali vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri na timu yake nzima. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utawala na TAMISEMI. Naomba nikiri kwamba waziri anatupa nafasi ya kutosha kutusikiliza, anatoa ushirikiano mkubwa, lakini ni mtu ambaye yuko accessible, unaweza kumpata muda wowote unapomhitaji. Kwa hiyo yeye pamoja na timu yake nzima, katibu mkuu na wasaidizi wake, tunawapongeza sana. Mheshimiwa, kabla sijasahau, ndogo wangu Sanga amezungumzia mitambo ya kutengeneza barabara na akatamani halmashauri ziruhusiwe kununua. Natamani sana aje ajifunze Geita. Tulitenga 1.4 bilioni kila halmashauri kununua mitambo, na ile mitambo haijawahi kuonesha value for money. Ninasikitika sana, hiyo mikoa yote naweza nikakutajia, Mwanza wanalo, Sengerema wanalo, yote yako grounded. Kwa nini? Na ni mapya, yote ni kutoka Caterpillar, lakini huwezi kumanage matumizi yake. Wakienda site wale wanaoendesha, anabadilisha pump, anabadilisha roller, anabadilisha hiki, matokeo yake madudu yanakuwa grounded siku mbili hayana kazi. Sasa ni vizuri kuja
Taarifa.
kujifunza kabla ya jambo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika,
Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nimpe taarifa mzungumzaji. Hatuwezi kuacha kufanya maendeleo kwa kuogopa uzembe wa baadhi ya watu ambao hawasimamii wajibu wao waliopewa na serikali. Kwa sababu watu wa Geita kama wasimamizi wa katapila wanaachia watu wanaenda kuiba na kuchukua vitu, haizuii halmashauri kama alivyosema Mheshimiwa Sanga kununua makatapila kwa halmashauri zingine zinazofuata. Asante.
Mheshimiwa Kanyasu, taarifa mnaipokea.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimemsikia na Tanzania nimemsikia, lakini nimesema akajifunze Geita. Mheshimiwa Naibu Spika, la pili, nataka kuipongeza sana serikali. Ilisema katika bunge hili kwamba itatangaza ajira 32,000, na Mheshimiwa Spika, zimetangazwa.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Sanga, taarifa.
Naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba Makete tulinunua excavator toka mwaka 1998 na tunalo hadi leo. Anavyosema kwamba tukajifunze kwa watu ambao wameferi, hakuna utamaduni wa kujifunza kwa watu walioferi. Tunajifunza kwa watu waliofanikiwa. Kwa hatuwezi kwenda kujifunza Geita kwa watu walioferi.
Na mnaweza mkajifunza kwa Jerry Silaa mpaka leo nalo bado.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa yake sipokei. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesema naipongeza serikali kwenye ilipotimiza ahadi yake ya kuajiri watumishi zaidi ya 32,000, na ninalipongeza kwa sababu tumekuwa na uboreshaji na uongezaji wa miundombinu katika maeneo mbalimbali kwenye halmashauri. Nataka kutoa mfano na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Tulipata fedha za Uviko, tumejenga madarasa katika halmashauri ya mji wa Geita, madarasa zaidi ya 63, lakini kutokana na mapato ya ndani tumejenga shule karibu 6 mpya, shule 3 za sekondari na shule 2 za primary. Tunahitaji walimu wa kutosha, lakini kwa bahati mbaya shule zile nyingi zina walimu wachache kwa sababu hapakuwa na stafu, hatukuwa na walimu wa kutosha. Sasa naipongeza serikali, lakini namuomba Mheshimiwa Waziri aje sasa na taarifa inayoonesha uwiano wa mahitaji pamoja na ajira iliyotolewa ili tuweze kujua tumekava kwa asilimia ngapi, kwa sababu tunaweza kuajiri 32,000 lakini mahitaji ya mpaka tunaahirisha bunge mwezi wa pili ilikuwa ni walimu 120,000. Lakini pia aje na mkakati tunaziba vipi hilo gap ambalo sasa litakuwepo. Tunaipongeza sana serikali kwa kazi nzuri na tunashukuru kwa hizo ajira ambazo zimetangazwa. Mheshimiwa Naibu Spika, la pili ambalo nataka kuzungumza, Geita mji Imekuwa na ahadi ya kuwa manispaa tangu mwaka 2018. Tumezungumza na mheshimiwa mawaziri wa TAMISEMI wote waliokuwepo na ahadi mbalimbali zimetolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nitoe vigezo ambavyo vinapelekea halmashauri kuwa mji, kuwa manispaa. La kwanza ni kuwa na watu wasiopungua 100,000. Sisi tuna watu takriban 300,000. Lakini la pili, 30% ya wakazi wake wawe na ajira isiyohusiana na kilimo. Sisi pale 80% ni wafanyabiashara ya madini na biashara zingine ambazo hazina uhusiano na kilimo, tuko mjini. Lakini la tatu inasema kuwe na walau na kiwanda kikubwa kimoja. Tuna mgodi mkubwa pale ulioajiri zaidi ya watu 12,000. Lakini la nne inasema tuwe na 70% na uwezo wa 70% ya uwezo wa kujitegemea halmashauri. Halmashauri ya Geita mjini ina uwezo wa kujitegemea kwa 83%. Maana yake tumeshavuka hiyo habari. Lakini jingine inasema kuwepo na huduma mbalimbali. Ya kwanza, elimu ya watu wazima tunayo, hospitali ya rufaa tunayo, chuo kikuu tunacho, ukumbi wa mikutano tunao. Sasa naomba kumwambia Mheshimiwa Waziri, tunataka Geita ipewe hadhi yake ya kuwa manispaa. Mlituongezea sharti moja tu la kupata master plan. Tumekamilisha master plan na tayari Geita tunayo master plan. Sasa tunakuomba tupewe hadhi ya kuwa manispaa kwa sababu mnatuchelewesha kuendelea. Tunakusanya zaidi ya bilioni 15 kwa mwaka. Kwa tunataka sisi tukimbie, nyinyi mnatusimamisha. Tunaomba tupewe tuweze kuendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ambalo nataka kuongea ni jambo la TARURA. Kwanza napongeza sana wizara, imefanya kazi vizuri, naipongeza sana serikali. Kwa mujibu wa takwimu kwa miaka minne zote mfululizo, TARURA walikuwa wanapewa kwa wastani wa fedha wanazoomba. Wakiomba, walianza kuomba mwaka 2019 bilioni 200, bilioni 639, walipata fedha kwa 25% takriban. 2020 waliomba bilioni 699 wakapata 24% na 38%, 35%. Lakini mwaka huu wa fedha unaoisha waliomba bilioni 717 wakapata kwa zaidi ya 96%. Mheshimiwa, naipongeza sana serikali kwa jambo hili. Jambo ambalo nataka kusema hapa Mheshimiwa Naibu Spika, TARURA inasimamia mtandao wa barabara zaidi ya 90% Tanzania. Kwa ni chombo ambacho lazima kitazamwe upya, kiongezewe uwezo ili kiweze kusaidia miundombinu. Lakini jambo moja Mheshimiwa Waziri, halmashauri zote uliziongezea pesa. Ulitoa mwanzo milioni 500 500 fedha za jimbo za barabara, ukapandisha bilioni 1, lakini Geita mjini ukaiacha na milioni 500. Mheshimiwa, ninaomba hiyo pesa iongezeke ili tuweze kutengeneza barabara. Barabara ni mbaya na Geita imekaa kwenye mwinuko, kila mvua inayonyesha maji yanaenda kwenye miji. Lakini nipongeze pia serikali kwa mradi wa TACTIC. Tumeusubiri kwa miaka mingi sana. Tumekaa tukiusubiri, lakini sasa unakuja. Hoja yangu hapa Mheshimiwa Waziri, wakati ule tunatekeleza mradi wa LGSP, tulijikuta mradi una fedha au fedha ziko kwenye akaunti. Sasa tunataka tuiombe serikali this time, kwa sababu tunakwenda kwa pamoja, tutakaposema tunaanza miradi yote iliyotajwa kwenye mradi itangazwe ili tusiache fedha kwenye akaunti, lakini barabara zitengenezwe. Tunaipongeza sana serikali kwa mradi huo na tunaomba jambo hilo liweze kufanyiwa mchakato mapema ili tuweze kuendelea vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ambalo nataka kuchangia ni kuhusu Machinga Complex. Nampongeza sana Mheshimiwa mwenyekiti wa kwetu wa kamati amezungumzia kuhusu Dodoma. Tulikwenda kutembelea machinga inayojengwa hapa Dodoma. Mimi nikataka kukuuliza Mheshimiwa Waziri, hawa viongozi wetu wa mikoa wanakwenda kwenye semina tofauti. Ukiangalia modo walioitumia Dodoma, namna walivyo handle machinga ni tofauti na machinga nchi nzima. Ukienda mikoa yote machinga wamekuwa displaced, wamepelekwa kwenye maeneo ambayo wamefilisika. Dodoma wameachwa wanafanya kazi zao mpaka leo tunavyozungumza wako barabarani, lakini wanajengewa miundombinu na miundombinu ile inaonesha wazi kwamba kuna mtu amekaa ameplani. Sasa Dodoma walikuwa na formula tofauti na mikoa mingine. Lakini kitu kingine cha mwisho, Mheshimiwa Waziri, nimeona Dodoma Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 2.5 kwa ajili ya kujenga machinga. Naamini kwa sababu ni makao makuu, unakuja na package gani ya mikoa mingine?
Ya halmashauri zingine, ili kama hazina uwezo wa kutenga fedha hizo, kwa sababu kundi hili ni muhimu, ziweze kutengewa fedha kujenga, kwa sababu sasa hivi ninavyozungumza na wewe machinga almost wamefilisika na watu wengi sasa, usije ukashangaa ujambazi ukaongezeka kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja nyingine ambayo nataka kuzungumza hapa ni hoja ya mifumo. Ilikuja moja ya idara zinazoshughulikiwa na TAMISEMI ni eneo la uboreshaji wa mapato. Halmashauri yangu na halmashauri zingine wamebinafsisha ukusanyaji wa mapato. Sasa nataka kutoa mfano. Mmempa uzabuni wa kukusanya takataka mwananchi kwenye mitaa miwili, ukamwambia kwa mwezi akusanye milioni 5, lakini 80% ya fedha ni za kwake. Anakusanya, anapata kwenye mashine yake inasoma alikusanya milioni 3,800,000. Zile fedha unazikataa, unasema hapana, kalete milioni 5. Akizikosa anawekwa ndani mpaka ifike milioni 5. Lakini akishaweka milioni 5 unamrudishia milioni 4,200,000. Kwa nini watu wa mifumo wasidevelop system ambayo kompyuta iwe ina tali ambazo zinatakiwa zipokelewe na serikali? Kwa mfano, kama natakiwa kwenye shilingi 100, hela ya serikali ni shilingi 20, kompyuta imuoneshe mzabuni kupeleka shilingi 20 kuliko kumng'ang'aniza apeleke milioni 10, anawekwa ndani, anakopa, alafu baada ya siku mbili unamrudishia milioni 9, kazi zimesimama mwezi mzima. Sasa hivi mji wangu wa Geita ni mchafu kwa sababu wazabuni wote wamekimbia. Kwa nini? Kwa sababu mwingine anadaiwa laki 3, anadaiwa laki, lakini katika milioni 10 hela ya kwetu ya serikali ni shilingi milioni 1,200,000. Mfumo unaweza kutengenezwa ili kuweza kudhibiti swala hilo. Pesa inayopokelewa pale iwe ni ile ambayo kisheria ndio inatakiwa na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naomba kushukuru sana kwa nafasi na naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante Mheshimiwa.